Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah tutaendelea na silsila darasa zetu katika kuitafsiri sura moja moja baada ya nyingine, zile khawasi zake na faida zake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe na zenye kuleta manufaa, na nina imani kubwa sana kwamba wewe msikilizaji unapata manufaa makubwa sana kupitia darsa zangu hizi. Basi nakuomba bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza na alama kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila darsa ambayo nitakuwa post katika channel yangu hii ya YouTube. Lakini pia weka comment yako chini hapo, pia like video zangu, lakini pia share video zangu katika magrupu mengine ya WhatsApp ili na watu wengine pia wapate faida kubwa insha Allah. Leo nitakuelezea faida na maajabu makubwa ambayo yanapatikana katika suratu Quraish. Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Sura hii ndio inaitwa Suratu Quraish. Mmoja katika wanachuoni anasema man qara'aha ala tu'amin yukhafu minhu amina. Anasema man qara'aha ala tu'amin, mtu atakayesoma sura hii kukisomea chakula sawa, yakhafu minhu, chakula ambacho ana hofu nacho, amina, basi mtu huyo atapata amani. Chakula chochote ambacho una hofu nacho ukakisomea Liilafi Quraish mara moja kabla ya kula, basi utapata amani, maana kile chakula kama kimetiliwa sumu au kimetiliwa sihiri, basi haitoweza kudhuru sihiri hiyo wala sumu hiyo. Narudia tena, au ikiwa umekaribisha sehemu, umeenda ugenini au jirani yako ukakuletea chakula sasa, lakini kile chakula ulicholetewa au ulichokaribishwa ugenini una wasiwasi nacho, ukipiga Liilafi Quraish mara moja tu kabla ya kuanza kula kile chakula, basi kama kina sumu au kama kina sihiri, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuepusha na sihiri na hasadi ambayo imo katika chakula hicho. Kwa mtu yote ambaye atakuwa na hofu au atakuwa na wasiwasi kutokana na chakula ambacho kaletewa au kakaribishwa sehemu yote, akawa na wasiwasi nacho kile chakula, basi soma Liilafi Quraish moja tu kabla ya kuanza kula kile chakula, kisha ndo unakula. Basi kama una hofu yote Allah anaondosha. Kama kuna sihiri, kama kuna hasadi, kama kuna uchawi kwenye chakula kile, basi hautoweza kudhuru kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akasema man qara'aha ala tu'amin, mtu yote atakayesoma sura hii kukisomea chakula, yukhafu minhu, chakula ambacho ana hofu nacho, basi amina, mtu huyo atapata amani, hataweza kudhurika wala kupata hasadi wala kupata aini kijicho wala kupata sihiri na uchawi katika mwili wake, wala jini yoyote ambaye kasababisha kile chakula kiwe kibaya hakitoweza kumdhuru, wala jini hatoweza kumdhuru kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, na sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.